Mulungu wala alala sheria baba mahali tena. DJ Sani, tafadhali usimamikana na mara hiyo hiyo, alafu mambo mengine baadaye. Selekta kidogo wageni.
Hapa ni katika mazishi ya Bin Kalama, msanii wa nyimbo za Kimijikenda ambaye aliweza kutuacha tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021. Na hadhira hii ni ishara kamili ya upendo wa Bin Kalama. Bin Kalama alikuwa mmoja wa watunzi na waimbaji wa nyimbo za Kimijikenda ambaye hakika ameweza kushika watu wengi nyoyo na wengi wametoka mbali sehemu hizi za Kasasani, eneo la gatuzi dogo la Ganze katika kaunti ya Kilifi. Huku ndio kwao. Alitoka hapa akiwa na umri wa miaka 2 akaenda mpaka maeneo ya Matsangoni babake, alafu baadaye alipokuwa yeye amekuwa mkubwa akaenda maeneo ya Mombasani, Mombasa kule ambako aliweza kuwa msanii wa nyimbo za Kimijikenda. Lakini naarifiwa kwamba hapo nyuma alivyokuwa ni mdogo bado, alipofika Mombasa akapata wasanii kutoka nchi ya DRC, Democratic Republic of Congo, ambao waliweza kumpenda kwa sababu ya kipaji chake, licha kwamba yeye hakwenda shule, lakini alikuwa na kipaji cha kushika haraka vitu. Ndipo sababu akaweza kumchukua mpaka DRC kwenda naye kule kuona kwamba anamfundisha mambo tofauti tofauti, hata lugha pia akaweza kuzoea ya Wakongo, zama hizo ikiitwa Zaire. Na hii ni ishara kamili kwamba huyu alikuwa ni mpenda sanaa, nyimbo za Kimijikenda, ndiposa basi akaweza kuzunguka. Anasema kwamba amezunguka zaidi ya nchi tatu hapa pa barani Afrika kuona kwamba anatembea na kujua ulimwengu unavyokuwa. Kwa hivyo ni kwa ufupi tu video hii kuonesha kwamba ni jinsi gani msanii huyu Bin Kalama ameweza kupendwa na wengi. Lakini hata hivyo basi, inavyoonekana katika picha hii ni kwamba watu wameweza kuvunja zile sheria ambazo zinatakikana, sheria za kudhibiti janga la corona.